Haijalishi uko juu uko chini, umefeli, we piga pindi. Nasema piga pindi, acha michezo, we piga pindi.
Yo yo, what's up yo?
Fanya utachofanya, isipite siku hujapiga pindi.
Ebana ni Joe Makini, mwamba wa kaskazini, niko na mwanangu King Davy, Baba nani, muda huu mpaka 10 kamili, au sio?
Unataka kwenda duse, piga pindi. Wanangu wa Mzumbe, pigeni pindi.
Kaa kijanja. You already know what it is, baby. Kiwembe.
Yo, yo, call me Scopa Rams hapa nasikiza SachitaFm 88.1 kaa kijanja.
Unataka kwenda Yudo, piga pindi. Unataka kwenda Sauti, piga pindi.
Hii ni DjPlanet na KingDavy Baba Nanii bwana, fanya kaona gusa hiyo button ya tuone chopo.
Bana, mshikaji ndio huyu hapa, anaitwa NunguSls bana.
Yeah. Mungu.
By the way anatisha sana.
Yeah.
So ni mshikaji ambaye anatokea Mwanza, ni mshikaji pia ambaye ana elimu yake na bado anaendelea kupiga elimu yake katika kipande kile cha Tabora ambapo ulikuwepo mdogo wangu.
Sure. Yeah, by the way bana, bonge la ujumbe sana. Unajua kuna kwenye ngoma kuna ujumbe mkubwa sana mzee.
Yeah.
Wapige pindi wanafunzi.
Yeah. Kikubwa ni kuweza kupiga pindi, maana yake yale yote ambayo ameyazungumza humu ni ya kweli, lakini kuna flow fulani ameitumia darasa, si ndio hivyo eh?
Wapige pindi bana. Sure. Yeah. Safi, yeah, sure. Naona ka ladha fulani hivi ya muziki, ngoma ya darasa nini. Sema safi, bonge la idea mzee.
Okay, yeah, kitu kizuri sana.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini jamaa pia mbali na kusoma ni mshikaji ambaye ni kama designer ambaye ana design vitu vingi sana.
Yeah. Yeah, sure.
Nguo, lakini pia ana design kila kitu ambacho anaweza kukifanya yeye. So mbali na muziki ni issue ambayo anahusika nayo.
Yeah.
Angalia kama leo nilivyopendeza, nimependeza kupitia mshikaji.
Yeah bana, umewaka sana mzee.
Na ilivyokuwa hizi issue zimeanza kuuzwa kitambo sana.
Yeah, sure.
Alafu mwisho siku akaniambia, nitafanya ukweli nikutumie.
Yeah. Hapo imeandikwa Simple Life Style eh?
Yani SLC, yani nembo yake, alafu ameandika Simple Lifestyle.
Okay. Yeah. Okay, sure.
Umeelewa? So unajua siku zote kama ukiwa unaonekana unafanya kitu fulani, lazima ufanyeje?
Na.
Watu wakuelewe. So mshikaji akaniambia, brother, na kubless for free, fresh kabisa kizazi.
Watu wakuelewe, yeah. Da. Safi sana mzee.
So endelea kustawi humo humo. Nikasema mimi ni nani nikatae? Niambia basi bro, sio mbaya. Jana kipindi tuna nani pale, nikamwambia bana, naenda kupokea mzigo wangu, sio nikapokea, alafu leo nimetisha.
Sema yangu na sema yangu lini mzee? Yangu lini?
Sijajua, labda muulize, maana yake muda si mrefu tunaenda kufanya naye exclusive interview.
Ah, yeah. Sure, that's.
So tutaweza kujua ninakuwa vipi. Na ni mshikaji ambaye by the way nilionana naye kipindi kifanya kazi Kenya.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa ndo nilionana naye.
Sure.
Alafu and then sasa hivi tumekuwa ndugu, rafiki, lakini mambo mengi inatakiwa yeye ndio ayaongee, sio mimi.
Atujuze, atuambie.
Maana yake mimi nikiongea sana itakuwa sio vizuri sana.
Sure.
Umeelewa? So karibu sana bana, tuweze kuendelea, karibu sana tuweze kuenjoy kinoma noma. Tunasubiria jamaa tuweze kumpigia maphone alafu then tujue we're back again baada ya kumpigia masimu alafu then kwa poa sana.
Nungu. Yeah. Sure.
Yo yo, what's up yo? Ebana ni Joe Makini, mwamba wa kaskazini, niko na mwanangu King Davy, baba nani, muda huu mpaka 10 kamili, au sio? Kaa kijanja. You already know what it is, baby. Kiwembe.
Wazee wa kupima.
Jana by the way na ikawa poa sana. Niko taka nikate mudi kidogo jamaa, vipi tena?
Bana, even me bana, ni kidogo tu yani, sema fresh.
Oh, mbona umekukata mudi bana Nungu? Hii maana yake nini mzee?
Oh, King Davy.
Inakuaje?
Fresh, inakuaje dingi?
Bana shwari bana, ufalme mwingi mzee.
Ah, aisee, kizazi sana bro. Habari za masiku kaka.
Poa mzee, shwari.
Namshukuru Mungu, dua tu.
Karibu sana bana. Kuna watu inawezekana leo wanakusikiliza kwa mara ya kwanza afu hawajui tunapiga nani story.
Ah, online kwenye SachitaFm 88.1 ni NunguSls, Disminders President.
Yeah.
Rais wa Madismind.
Haina noma. Na unajishughulisha na nini labda?
Mimi ni msanii wa mziki wa Bongo Flava.
Mbali na usanii pia una dini na issue gani?
Mbali na usanii, mimi ni mtu ambaye na deal na issue ya kutoa elimu kwa vijana
Oh yeah.
katika mambo mbalimbali ya kisaikolojia na ya kimaendeleo. Unaelewa, nina brand yangu ya Simple Lifestyle ambayo tunakuwa nayo katika kuendeleza mambo hayo ya kijamii.
Oh yeah. Nakubali. Elimu yako iko vipi?
Nipo chuo nasoma, nachukua ualimu.
Inawezekana kwa siku za mbeleni tukuweke katika kundi la Roma.
King Davy, alafu mara nyingi sana unapenda kunikompea na Roma. Nafikiri hata kuna interview fulani ilitoka hapo nyuma tulishawahi kuongea mimi na wewe pia, ukasema Roma ya unaelewa, kwa sababu tu ya keli ambayo naichukua na muziki inaofanya, lakini nafikiri yote tu sawa.
Sema bana, kupitia DJ Planet bana, sisi tunasema asante mwanangu, manake CEO hapa alipo
Yeah.
Sure.
kapendeza. Mdogo wangu zungumza basi.
Bana, oh Nungwe.
Oza.
Aise bana, Mnyamwezi kawaka kinoma mzee. Yani umeumiza ile mbaya mzee. Sema nini?
Oi.
Umetisha sana mzee, brand ya kizazi sana. Hongera sana mwanangu.
Shukrani sana.
Sema sasa mzee.
Na nafikiri hapo unaongelea t-shirt za Simple Life.
Nakubali.
Sema jamaa ananionea wivu.
Sasa sema Nungu nini? Oya.
Lakini
Oi.
inapatikana kwa shilingi 15,000 tu bro.
Sure.
Sasa ila sio mbaya.
Sema
CEO wetu hapo wa SachitaFm 88.1 tu mapema tutamtumia naye pia.
Safi mzee. Nifanyie na mimi hata mmoja mwanangu. Maana da naona kama mzee King Davy kapendeza mwenyewe afu ile kunivimbia nini ile.
Sio mbaya bro. Sasa nini?
Mwanangu fanya na mimi mzee.
King Davy bana, mimi nafikiri lawama tu mwenyewe kwa sababu alikuwepo King hapo anapendeza mwenyewe.
Sure. Sema Nungu, mimi na swali moja mzee. Umesema kwamba unasomea walimu, si ndio eh?
Ndio.
Sasa walimu sijajua ni wa sekondari au primary au vipi?
Ninasomea walimu wa sekondari kwa masomo ya mathematics na physics.
Okay. Sure. Sasa naona pia ni designer eh?
Hello?
Yeah, nakusikia bana. Nasema hivi naona pia ni designer wa nguo nini?
Hello, siwapati vizuri.
Anasema anaona pia we ni designer.
Designer King Davy bana. Sasa hizo mambo za kawaida tu King Davy, maana hata wewe mwenyewe ni designer, unaweza ukaangalia kitu gani kwamba mtu akae vipi awake, tunaelewa.
Sio sasa poa.
Sometimes nakufuatilia kwenye page zako, naona au kuna mtu Davy anakudesign.
Mimi labda mdogo wangu ndo anaongea hapa jamani, hebu msikilize.
Oa Nungwe.
Oi.
Yaani swali langu liko hivi, si ndio? Bana mimi naona mshikaji kapendeza sana hapa bana naona bonge la chapa hapa nini Simple Lifestyle. Sasa nataka kuuliza, hii ngoma umedesign wewe au hujadesign wewe? Swali langu liko hapa.
Kwa upande wa logo ni kuna mwanangu mmoja anaitwa GezzaGraphix. Ni yupo Mwanza, ni mkali wa design hapa Mwanza.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ndio tulikaa chini tuka design logo hii hapa.
Safi, safi.
Tunamdai ya DJ Planet na Baba Nani Blandi.
Hello?
Mwambie hivyo tunamdai Baba Nani Blandi na DJ Planet.
King Davy.
Nasema mwambie tunamdai kitu.
Okay, unamwongelea GezzaGraphix. Aiyo mwanangu, yaani taarifa zishafika, ni mapema tu King.
Sema mapokezi yako vipi mara baada ya kutoa hizi t-shirt kwa Mwanza, na by the way zimefika mpaka leo huku ambako tuliko TRM Kenya pia. So mapokezi yalikuwa vipi na idea ilianzia wapi siku ambayo ulisema ngoja nije na hii hapa Simple Lifestyle?
Okay, swali zuri King Davy, asante sana. Yaani kwa hiyo Simple Lifestyle T-shirt, yani kwanza mwanzo wake ulikuwa kama ifuatavyo. Yaani baada ya kuanzisha jina la Simple Lifestyle, tukalibrandi, tukalikuza. Sasa tukasema kama ndio hivyo tunafanya issue za charity, kusaidia watu, tunaenda tunatoa vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika kwa watu wasiojiweza na elimu zetu tunazotoa kwa vijana. Kwa nini tusifanye kitu cha kuonekana kwamba hawa ni watu gani? Sometimes tukiwa tumeenda tumevaa t-shirt, ni kitu ambacho kita impress, kitawavutia na wataelewa zaidi, unaelewa? Yeah.
Okay, sawa. Kwa ndio mkaja na hii idea. Vipi mapokezi ya watu kuchukua hizi t-shirt labda kwa kununua?
Yaani mapokezi ni makubwa, na ndio hapo nilikuwa naendeleza kwa kusema, yani ilikuwa ni kama kwa ajili yetu, lakini tukashangaa watu wanazihitaji na kuhitaji, kwa hiyo tukaweka official kwa ajili ya kuziuza kwa watu wanaohitaji, na naona kweli mambo yanaenda vizuri. Ukiangalia kwa Tanzania nzima sasa hivi inatembea Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza ndo sana, Mara, unaelewa, Kenya kama ulivyosema. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Simple Lifestyle Ticket kila sehemu.
Sema za kifalme mwanangu. Inabidi kwenye video ya ngoma ya Tupige Pindi mpya bana zihusike.
Ni wazo zuri japo nilikuwa sijalisikilia King, ila tutaangalia, tutakaa na management yangu pia, tutaona kama inastahili itahusika pia.
Hii bonus ya Piga Pindi ulikuwa unawaza nini sasa humu ndani?
Kwamba
Hii ngoma yako ya Piga Pindi, nini wazo la hii ngoma?
yani wazo la hiyo ngoma ya Piga Pindi ilikuwa ni mwaka jana kama mwezi wa pili wa tatu hivi. Sasa kwa sababu mimi nimemaliza elimu ya advance mwaka jana mwezi wa sasa, wakati bado niko shuleni kule, yani zile tunaelekea kwenye final exam kama kipindi hiki hiki, unaelewa, japokuwa naona elewa.
Okay.
Kwa hiyo pale naona ule uvivu nini, piga zangu PPM. Kwa hiyo ile uvivu ile, kwa hiyo nikaandaa kama kauli mbiu fulani, piga pindi, unaelewa, yani watu ambao wako uvivu ile. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisije na ngoma kwa ajili ya kufanya motivation na kuinspire watu kwa ajili ya hichi kipindi, unaelewa?
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Ndio ikawa hivyo. Sema kitu kizuri sana bana, hongera sana na kitu ambacho ukijua msikilizaji, kwenye DP ya mshikaji bana, nimeona amemvisha mama yake na yeye pia amevaa. Mama yetu bana amependeza sana kwenye Simple Lifestyle bana.
Hongera sana. Safi sana bana. Kitu kizuri.
Kizazi pia nimeona management yote imevaa, washikaji wamevaa, watu wamevaa wengi sana.
Yeah, sure.
So bana, neno lako la mwisho bana, na watu wakihitaji kukupata wanakupata vipi ise?
King Davy kwa kitu umesahau, King Davy naye wakati huu kavaa.
Hey.
Basi neno la mwisho ni kuhusiana na ngoma yangu hiyo ya
Kitu gani nimesahau kwanza? Kitu gani nimesahau? Wewe sema mzee. Kitu gani nimesahau? Sema tu, uko free.
Umesema bi mkubwa wangu kavaa, washikaji zangu wamevaa, OshiiMedia wamevaa, lakini umesahau kujisema kwamba na wewe wakati huu umevaa King.
Sisi tumeshatangulia tumesema jamani.
Bana
Jamaa mdogo wangu kanionea wivu kinoma.
Nungu si tayari.
Hapa na interview ya kesho kwenye TV live naipigia hii. So mimi namwahidi Nungu asubirie kupokea kesho na interview ya live.
Nakubali. King Davy TV mzee. Yeah, watch it tu.
Kesho naipigia bana.
Safi.
Haina noma King, labda tuokoe tu muda kwa neno la mwisho ndio hii hapo kazi ya Piga Pindi. Ukiangalia wakati huu wadogo zetu kidato cha sita wanaelekea kwenye mtihani wao, japo wamechelewa zao fresh.
Yeah, sure.
Kwa wakati huu ndo wakati Piga Pindi kuingia dipa, unaelewa?
Oh yeah.
Hapa ngoma itakuwa fresh. Kwa hiyo kikubwa waingie pale YouTube, wa subscribe account yangu Nungu SLS Disminder, watapata hiyo kazi ya Piga Pindi. Na vile vile tu King Davy, kama ni kwa na kikubwa pia kinakuja inaitwa Wangu, nimefanya na mkali Malobalo, unaelewa? Kwa Nungu SLS featuring Malobalo Wangu. Kwa hiyo very soon ni video pamoja na audio. Kwa hiyo ile wapenzi wa mziki mzuri kutoka kwa Nungu SLS pia wakae tayari kwa ajili ya ujio huu hapo.
Kwa hiyo tunakupataje mzee? Tumalize hivyo, tunakupataje kama kuna namba, kama kuna mitandao pia tuishi tustawi humo humo.
Fresh bro, yani nianze kwa mawasiliano ya simu ya mkononi ni 0763449652.
Oh yeah. Na mtandaoni pia tunakupataje?
Kwa mitandao hiyo ya kijamii, tukianza na YouTube watanifuata kama Nungu SLS Disminder, IG official Nungu SLS, Facebook watanifuata kama Nungu SLS, na Twitter vile vile ni official Nungu SLS. Kwa hiyo watembelee katika peji zangu hizo zikipiga makofi.
Asante kwa time yako mzee.
Asante sana King Davy, ubarikiwe na management yako nzima hapo SachitaFm 88.1.
Nakubali.
Ni wakati wa interview na mastori mbalimbali na wasanii. Ni wakati Kwa interview na mastori mbalimbali na wasanii.
Yo yo, call me Scopa Rhymes hapa nasikiza SachitaFm 88.1. Kaa kijanja, hii ni DjPlanet na KingDavy BabaNanii bwana, fanya kaona gusa yo button afu tuone chopa.
Bana sasa ilikuwa.